Kampuni binafsi ya Forest imetangaza kuwa askari wa kwanza wa Urusi kuharibu moja ndege za kivita zilizotengenezwa na Marekani aina ya F-16 ambazo mataifa ya Magharibi zinakaribia kuikabidhi Ukraine atapokea zawadi kubwa zaidi. Kabla ya undani wa taarifa hii, na kukumbusha pia ubonyeza neno subscribe kama hujafanya hivyo, lakini asante sana kama tayari umekwisha kuwa mwanafamilia wa JMTV na karibu sana katika ripoti ya muda huu. Kampuni binafsi ya Forest imetangaza kuwa askari wa kwanza wa Urusi ambaye ataharibu moja ndege za kivita zilizotengenezwa na Marekani aina ya F-16 ambazo mataifa ya Magharibi zinategemea kuikabidhi Ukraine ataweza kupokea zawadi kubwa zaidi. Hapo awali mtengenezaji wa vifaa alitoa pesa nyingi kwa ajili ya vifaa vya Magharibi vilivyotwaliwa na jeshi la Urusi, ambapo Marekani, Ubelgiji, Denmark, Norway na Uholanzi zimeahidi kulipelekea jeshi la Ukraine ndege za F-16 takriban 60 kufikia mwisho wa mwaka wa 2024, ambapo mwanzoni mwa Julai serikali ya Uholanzi ilitangaza kwamba uhamisho wa ndege za kwanza kati ya 24 ulikuwa tayari kukaribia kuwasili kwa nchi hiyo. Kutakuwa na thawabu ya kuharibu ndege za kivita za F-15 na F-16. Naibu mkurugenzi mtendaji wa Forest wa kuitwa Ilya Potanin alisema katika video iliyochapishwa na Wizara ya Ulinzi ya Urusi siku ya Jumanne, ambapo mafuta kwa ndege ya kwanza iliyodunguliwa yatafikia rubo milioni 15 ambazo ni sana dola 170,000. Mkurugenzi huyo alisema na kuongeza kwamba mipango hiyo tayari imethibitishwa na CEO wa kampuni yake huko kituo cha St. Petersburg International Economic Forum, yani SPIEF, mapema msimu huu wa joto. Ukraine inasema kuwa inahitaji zaidi ndege za F-16 kujilinda dhidi ya makombora ya masafa marefu ya Urusi na kupinga ubora wa hewa wa Moscow juu ya mstari wa mbele. Urusi imesema ndege za F-16 hazitabadilisha matokeo ya mzozo huo, ambavyo ni kama vile silaha nyingine za Magharibi zinazotolewa kwa Kiev ambazo zimeshindwa kufanya, ambapo pia jeshi la Urusi limeahidi kuharibu ndege hizo kwani limefanya na vifaa vingine vya Ukraini. Alisema hivyo msemaji wa Kremlin Dmitry Peskov mapema kabisa mwaka huu 2024 baada tu ya pitisho la kuwasili kwa ndege za F-16 katika nchi ya Ukraini. Uamuzi wa Washington na washirika wake kuipatia Ukraini silaha nzito zilizotolewa na Magharibi mapema mwaka 2023, ikiwa ni pamoja na meli ya Marekani ya Abrams na ile ya Chui iliyotengenezwa na Ujerumani, na ilisababisha pia biashara za Urusi na maafisa kuweka mipaka juu ya vifaa hivyo vilivyokamatwa au kuharibiwa kwenye mstari wa mbele. Ambapo pia kwa mujibu wa Ilya Potanin, kampuni ya Forest imelipa fadhila kama hizo katika hafla saba, ambapo mara ya mwisho kampuni hiyo ilitoa zawadi kwa wanajeshi na maafisa wa Urusi kutoka vitengo mbalimbali pamoja na silaha za mizinga na vita vya kutumia na rubani kwa kuharibu baadhi ya Abrams 17 na Leopards. Wanajeshi pia walipata rubo 500,000 ambazo ni sawa na dola 5641 kwa kila kipande kama hicho cha vifaa, kulingana na naibu mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Forest. Wanajeshi na maafisa ambao pia walipigwa picha na Wizara ya Ulinzi wakati wa kupata tuzo zao walisema ya kwamba vipande vya vifaa vizito vya Magharibi vilikuwa malengo ya kawaida tu kwao, na hali kadhalika walisema fedha walizopokea zitatumika kwenye vifaa vipya ambavyo vitawafanya kuwa na ufanisi zaidi kwenye uwanja wa vita. Na mnamo mwezi Machi, wanajeshi wa Urusi walirekodi video moja ambapo mmoja wao alimshukuru Rais wa Marekani Bwana Joe Biden kwa kuisambazia Abrams nchi ya Ukraini na kuwapa wanajeshi wa Urusi fursa ya kupata pesa za ziada kwa kuwaangamiza, ambapo pia mwanaume huyo pia alimuomba Rais wa Marekani Bwana Joe Biden kutuma hata vipande vizito kama hivyo vya silaha nzito kwa Ukraini, akiongeza kuwa kwa sasa hakuna kutosha kwa kila wanajeshi wa Urusi kupata bonasi yao.
Taarifa zaidi basi endelea kuitembelea JMTV kila siku na kila wakati kwa ripoti zaidi. Asante na pia karibu sana hapo baadaye kwa taarifa zingine zaidi. Hii ni JMTV.